Sasa hivi tupo kipindi cha uchaguzi, na ili tumjue mgombea mwenye sifa zinazostahili, tunatakiwa twende kwenye mkutano.
Sawa, lakini sasa mimi naenda kufanyaje kule? Maana hata kwenye hicho kitabu cha wapiga kura mimi sijawahi kujiandikisha. Kitambulisho chenyewe sina, naenda kufanya nini sasa?
Hapana mwanangu, sasa hivi umri wako umekua, kwa sababu Mtanzania yoyote anapofikia miaka 18 tayari anakuwa amefikia umri wa kupiga kura. Hivyo basi muda utakapofika mwanangu, tunaenda unajiandikisha na utapata kadi yako na kura utapiga, hakuna tatizo, kwa sababu haki zote utakuwa nazo.
Sawa, kama ni hivyo haina shida. Tutaenda tu wala hakuna shida.
Nitashukuru mwanangu kwa hilo.
Sawa.
Mama, kwani nami nitaenda kupiga kura?
Meshack mwanangu, wewe bado umri haujafika. Utakapofikisha miaka 18 tutaenda, hamna shida. Sawa?
Bwana Nestori, tumechoshwa na propaganda za kutulaghai ili tuwapatie ulaji. Mi binafsi siwezi kwenda kwenye kikao kusikiliza kila wanachokisema kwa sababu tumekwisha zoea. Unipeleke kwenye kikao?
Emma, Waswahili wanasema ndani ya tenga samaki moja akioza haimaanishi samaki wote wameoza.
Una maana gani? Sijakuelewa.
Utanielewa. Maana yangu iko hivi: achana na dhana ya kwamba viongozi wote ni sawa.